Thing to believe.
Hilo ni jambo pekee la muhimu la kuamini,
I went with Christ on the cross.
kwamba nilikwenda msalabani pamoja na Kristo
I was crucified with him.
na kwamba nilisulubishwa pamoja naye pale msalabani,
My old nature was crucified at the cross.
kwamba asili yangu yote ya zamani ilisulubiwa pamoja na Kristo msalabani,
And I was buried with him.
na kwamba nilizikwa pamoja na Kristo,
And I was resurrected with him.
na kwamba nilifufuliwa pamoja na Kristo Yesu,
And I was raised with him.
na kwamba nilifufuliwa na kuinuliwa pamoja na Kristo Yesu,
And I am seated with him.
na kwamba sasa nimeketishwa pamoja naye na ninatawala pamoja naye.
And I reign with him. Our mind must be renewed.
Fikra zetu lazima zibadilishwe, zifanywe upya.
You need to accept the truth of the Bible.
Lazima ukubaliane na ukweli wa neno la Mungu.
We need to know, acknowledge our identity.
Inabidi tujue na tutambue sisi utambulisho wetu ni upi,
And to accept it.
na tukubaliane na utambulisho wetu sawa na Mungu.
And that's how we are going to see the power of God working in our lives.
Na hapo ndipo tutakwenda kuona nguvu za Mungu zikitenda kazi maishani mwetu.
Believe what the Lord done for you.
Amini kile kitu ambacho Mungu amefanya maishani mwako.
And Jesus proclaimed publicly.
Na Yesu alihubiri na kuhubiri.
And Jesus proclaimed and declared.
Na Yesu alihubiri na kukiri.
He declared,
Alikiri
it is finished.
kwamba imekwisha,
It is finished.
kwamba imekwisha,
It was finished.
kwamba ilishakwisha,
The power of darkness were totally destroyed.
kwamba nguvu za giza ziliharibiwa kabisa kabisa.
We are no longer who lives,
Kwa hiyo sio sisi tunaoishi tena,
but Christ in us.
bali Kristo anaishi ndani yetu.
Let us our spiritual eye be enlightened. Let us our spiritual eyes be enlightened,
Acha macho yetu ya ndani yaone, yatiwe nuru,
so that we may acknowledge what Christ did for us.
ili tuweze kutambua kile kitu ambacho Kristo amefanya kwenye maisha yetu,
That's what we are.
kwamba hivyo ndivyo tulivyo,
That's what we are.
na hivyo ndivyo tulivyo,
That is what we are.
hivyo ndivyo tulivyo,
That's what I am.
hivi ndivyo nilivyo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
If you have come in this morning,
Kama umekuja asubuhi,
maybe you are afflicted with any kind of disease.
labda unasumbuliwa na aina yoyote ya ugonjwa,
Jesus is here right now to heal you.
Yesu yuko hapa sasa hivi kwa ajili ya kukuponya.
Any situation
Hali yoyote unayopitia,
which afflicts, maybe you have been afflicted in your mind, in your body, in your situation.
hali yoyote labda imeathiri fikra zako au imeathiri mwili wako au afya yako,
You may raise your hand
unaweza ukanyosha mikono yako
or you can step forward.
au unaweza ukaja mbele
We can pray together.
ili tuombe pamoja.
The presence of God is here right now
Uwepo wa Mungu uko mahali hapa sasa hivi
to make the difference.
kufanya tofauti.
You just believe.
Amini,
The King is here right now.
mfalme yuko hapa sasa hivi. Amini,
Our King Jesus.
mfalme wetu Yesu Kristo.
Whatever he commands,
Chochote anachokiamuru
it appears.
kinatokea, kinakuwa.
Whatever he commands,
Chochote anachokiamuru mfalme Yesu,
whatever he commands,
chochote mfalme Kristo anachokiamuru,
you just stretch
Yesu, asante, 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 asante.
If there is nothing troubles you, you may say thank you to Jesus.
Hata kama kuna kitu unafikiri kinakusumbua, ila mwambie Yesu asante, asante.
If there is nothing troubles you, you can say thank you to Jesus.
Kama hakuna chochote kinachokusumbua, sema asante, asante Yesu,
Because the power of God, the love of God, the sufficiency of God is here right now.
kwa sababu nguvu ya Mungu, upendo wa Mungu na utoshelevu wa Mungu uko mahali hapa.
You can say thank you, Jesus.
Unaweza kusema asante Yesu, asante.
You can say thank you, Father.
Sema asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Baba.
You can say thank you, Father. You can say thank you to Jesus.
Sema asante Yesu, asante Yesu.
It's all in all in our lives.
Yeye ni yote katika yote katika maisha yetu.
Father, thank you.
Baba, tunakushukuru.
Thank you for the Holy Spirit.
Asante kwa Roho wako Bwana.
Thank you for your provisions.
Asante Bwana kwa kila kitu ambacho umetupatia.
Thank you for your protection, your Lord.
Asante Bwana kwa upendo wako kwetu.
Thank you for your providence.
Asante Bwana kwa vile ulivyojitoa kwa ajili yetu.
Thank you, Father.
Asante Bwana.
Thank you for teaching us the truth, O Lord.
Asante Yesu kwa kutufundisha kweli yako.
As you said, you know the truth and the truth will set you free, Lord.
Kama ulivyosema katika neno lako Bwana kwamba tutajua kweli na kweli itatuweka huru.
And your truth washes us away our sins and our infirmities, Lord.
Na kweli yako Bwana imetusafisha dhambi zetu zote na magonjwa yetu yote.
Your truth, oh my Father, removes our ignorance.
Kweli yako wewe Bwana inatoa ujinga katika fahamu zetu.
And it makes us to become